Present time, it's a sort of watershed.
Siku ya wanawake duniani ilianza kutokana na jitihada za wanawake 15,000 mwaka 1908 walipoandamana mjini New York nchini Marekani. Maandamano hayo yalilenga madai ya kupunguziwa muda wa kufanya kazi, kupinga ujira mdogo na madai ya haki ya kupiga kura. Mwaka mmoja baadaye, chama cha kisoshalisti cha Amerika kilitangaza siku ya kwanza ya kitaifa ya wanawake nchini Marekani. Baadaye, Clara Zetkin alikuja na wazo la kuwa na siku ya kimataifa ya wanawake itakayohusisha ulimwengu mzima. Wazo hilo alilitoa mnamo mwaka 1910 katika mkutano wa kimataifa wa wafanyakazi wanawake huko Copenhagen nchini Denmark. Mkutano huo ulihudhuriwa na wanawake wapatao 100 kutoka katika nchi 17 tofauti duniani, ambapo walikubaliana kwa pamoja kuanzishwa kwa siku hii. Kwa mara ya kwanza, siku ya wanawake duniani ilisherekewa mwaka 1911 katika mataifa ya Australia, Denmark, Ujerumani na Switzerland. Mwaka 1975 ndipo rasmi siku hii ikarasimishwa na Umoja wa Mataifa na kuanza kusherekewa huku ikiambatana na kauli mbiu tofauti kila mwaka. Siku ya kimataifa ya wanawake duniani imekuwa ni siku yenye lengo la kutathmini maendeleo ya wanawake kwenye jamii katika nyanja za siasa na uchumi. Ikumbukwe tarehe 8 mwezi Machi haikuwa tarehe rasmi ya kuadhimisha siku hii, kwani hapo awali hakukuwa na tarehe maalum mpaka kipindi cha vita ya mwaka 1917 wakati wanawake wa Kirusi walipodai amani na kuhoji upungufu wa chakula. Siku 4 za mgomo zilifanya watawala wa Urusi kuwapa wanawake haki ya kupiga kura. Siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi Februari, tarehe ambayo mgomo ulianza kwa mujibu wa kalenda ya Julian ambayo ilikuwa ikitumika na Urusi wakati huo. Tarehe hiyo katika kalenda ya Gregoria ilikuwa ni tarehe 8 mwezi Machi, na kutokana na tukio hilo ndipo Umoja wa Mataifa ulichagiza tarehe hiyo iwe rasmi katika kilele cha siku ya wanawake duniani kote. Siku ya kimataifa ya wanawake ni siku ya mapumziko katika baadhi ya nchi kama Urusi, huku mataifa mengine huwa na shamra shamra za wiki nzima kabla ya tarehe 8 ambayo ndiyo kilele cha siku husika. Ni zaidi ya karne sasa, watu duniani hususan wanawake wamekuwa wakisherehekea siku hii ambayo ni maalum zaidi kwa mustakabali wa mwanamke. Nikutakie heri ya siku ya wanawake duniani.